Mbatu, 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 oh. Mbatu, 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 oh.
Chazi, mbona usiku hivi vipi, kuna tatizo?
Na ndugu yangu, Kilichonileta nina taarifa ndugu yangu. Yule mtu yupo kwa mtu anakaa naye.
Sasa mimi nikwambia kitu kimoja Chazi.
Nakusikia.
Ni vyema tukamwacha, kwa sababu kwa wakati wa sasa pale kwenye nafasi yake kuna mtu tayari kapatikana.
Amepatikana? Unamaanisha nini?
Kwa sasa huwezi kunielewa Chazi, ila muda ukifika utanielewa tu.
Sawa, lakini nilikuja kukuletea hii taarifa kwa kuwa kulikuwa na kitu ambacho nilikuwa nataka tukifanye ambacho cha kushangaza hichi kijiji, lakini kwa kuwa umeamua hivyo, basi tuliache swala kama lilivyo.
Mimi niseme nashukuru kwa kunielewa, lakini pia nikuombe punguza jazba.
Mimi niko sawa, kwa kuwa sisi wanaume tumeumbwa na hiki. Hiki ndio kinachotusitiri sisi. Kwenye hilo usiwe na wasiwasi na mimi, niko sawa ndugu yangu. Mimi nashukuru.
Sawa.
Haina shida.
Mbatu, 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 oh.
Afadhali nimekukuta wifi yangu. Kaka yupo?
Kakako hata hayupo.
Afadhali.
Yaani wewe unavyomwandafia kaka yako kila mtoto juu nimezaliwa katika tumbo hili moja, lakini roho yote juu.
Kwa mwenyewe unajua wifi, maisha tunaishi mimi na kakaangu.
Haya, niambie.
Wifi, mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida. Toka jana mimi sijala. Unavyoona toka jana jioni sijagusa kitu mpaka saa hizi. Nyumbani hamna unga, hamna mboga, hamna mchele, hamna kitu chochote wifi yangu. Naomba nisaidie wifi yangu nipate chochote.
Wifi, yaani hapa nikiongea utaniona kama mimi muongo. Yaani utaona kama mimi mchoyo. Lakini hiki ninachokwambia ndani nimebakiwa na robo hii moja tu ndio ambaye namsubiri kaka yako arudi, nisonge hiyo robo moja tufanyeje tuweze kula. Ila sio mbaya. Hapa nilipo nina kahela cha mchezo aka hapa nitaka nipeleke kwenye mchezo, ila ngoja nikupe, maana kakako sinamjua eh. Wewe chukua nenda kakakusaidia katika kula, sawa?
Nashukuru sana wifi yangu.
Hata usijali.
Mungu akusaidie wifi yangu.
Kawaida sana. Ila sasa hiyo hela nimekupa hiyo. Sio tena ndo unachukua unataka kumuonyesha tena mume wako akakupokonya na hicho kihela kenyewe.
Hamna wifi yangu, naenda kununua hata unga nipate.
Haya sawa.
Nashukuru sana wifi yangu. Ila usije ukamwambia kaka.
Hata usijali. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamke kama wewe. Kwa hiyo maumivu pia nayafahamu. Sawa?
Sawa.
Haya, karibu sana.
Haya sawa. Baadaye.
Haya.
Batu, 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 batu.
Nakufananisha.
Nini? Unafananisha na?
Kana nafanisha na mke wa Jegwa.
Oh. Yeah, ndio mimi nijakosea.
Kapata mwanamke mzuri.
Asante. Ila mbona hata wewe mzuri?
Mimi? Na mimi wa kawaida.
Ila kuna tatizo lolote?
Hamna tatizo.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya. Wasalimie nyumbani.
Haya.
Wasalimie nyumbani.
Hamna shida.
Batu, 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 oh, batu, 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 oh.
Niambie binti, habari yako?
Safi.
Mzima?
Mzima. Vipi tena?
Shida iko wapi? Sisi tumeshasalimiana au kuna tatizo tena?
Tatizo lipo eh. Yaani kunisimamisha kwako hapa, lengo lani yako unishike? Kwanza wewe baba, salamu zako zote hapa kijijini tunazo.
Achana nazo, zisikutie hofu. Shida iko wapi?
Yaani wewe baba, kila mwanamke ambaye utakayemuona mbele ya macho yako unatamani kumfunua nguo yake umwangalie. Sio kama taarifa zako sina, ninazo fika.
Kazi ulionituma nimeshaimaliza. Na hata hivyo huyo mbaya ameshakimbia. Na yeye atafika hapa muda si mrefu.
Kazi nzuri. Naamini atakapofika hapa tutaongea na mizimu.
Batu, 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 batu.
Wewe nisikilize mimi ninachohitaji katika nafsi yangu, sawa eh? Si nielewa.
Samahani sana.
Tulia basi, unajua mtoto mzuri, alafu unapopaniki, unapokunja sura, unakosa bahati. Hebu kuwa na amani.
Sio kila mwanamke umuonaye mbele yako basi ujue anakufaa. Samahani sana kwa hilo. Sawa eh? Na siku nyingine ukirudia tena muone madevu yake.
Ah.
Na siku nyingine ukirudia tena.
Unapishana na mambo mazuri duniani mtoto. Ah.
Batu, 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 oh.
Wakuu, naombeni msaada.
Kazi mlionipa imekuwa ngumu kwangu wakuu. Naombeni mniongezee nguvu. Na damu kila kona. Naombeni msaada wakuu.
Nenda, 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 nenda.
Shoga yangu.
Niambie.
Hivi unajua Lina amebadilika sana.
Kwa nini?
Yaani Lina sasa hivi amekuwa malaya. Yaani kuanzia achane na yule mume wake Jegwa. Yaani sasa kila mwanaume anaishi naye.
Mbona hiyo changamoto sana?
Yaani kweli ni shida. Kwa sababu hata yule mwanaume wake ambaye yuko naye sasa hizi nami pia alinifuata, isipokuwa nilimkatalia, lakini ningelegeza ningeishi naye.
Mbona hiyo balaa?
Ndio hivyo.
Ila anachokitafuta ni matatizo. Kwa sababu kwa dunia ya saizi yani imejaa matatizo. Sasa atalitafuta la kulitafuta, litakapompata ndipo atakapotulia.
Ni kweli, maana yule rafiki yetu hata tukimshauri ashauriki.
Basi mimi nitajitahidi nikimuona nikae niongee naye.
Haya.
Sawa bana, baadaye tutaonana kisimani.
Haya, ina shida shoga yangu, karibu tena.
Asante.
Batu, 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 oh.
Kitola, nimekuja hapa nataka uniambie ukweli. Hivi Kitola, unanipenda?
Unajua wewe unanichanganyaga sana. Hivi mpaka nakupa ruksa kuja nyumbani kwangu muda wote. Vitu vingapi nimekufanyia kwanza? Na leo kwa nini unaniambia mimi sikupendi? Au kwa nini unawaza kwamba wewe mimi sikupendi? Shida nini?
Ngoja nikwambie Kitola. Sawa. Mimi kufahamu kwako au kuja kwako haimaanishi kwamba wewe ndio unanipenda sana, hapana. Yaani vitendo. Haiwezekani asubuhi nakupigia simu, natuma message, sijibiwi. Hivi nadhani mimi nafikiria nini? Au useme ingekuwa wewe, ungefikiria nini?
Sasa hayo masuala ya kazi, yani usichokijua mimi nipo kwenye harakati za kugombea mwenyekiti hapa kijijini. Sawa? Kwa sababu kijiji kizima tuliosoma Cuba watu wachache. Wenye D2 watu wachache.
Vipi bwana Jegwa?
Na mimi namshukuru Mungu ndugu yangu.
Ni salama bwana. Habari ya asubuhi.
Safi ndugu yangu, sijui wewe huko utokako.
Sawa. Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa. Kuna jambo ningependa tuzungumze kama hutojali lakini.
Mimi nimeona hii fursa. Sawa, ya kugombea mimi nipate mwenyekiti. Kwa sababu ukigombea mwenyekiti hapa, sawa, si maisha yanarahisishika hapa. Lakini nitabalansi muda kwa wakati. Sawa? Sababu mimi napiga kampeni za chini chini. Uchaguzi si mwezi wa 11, mimi napiga kampeni za chini chini ili nipate kula niwe mwenyekiti wa kijiji. Na nikiwa mwenyekiti wa kijiji mke wangu, sawa? Masuala ya vocha, mimi kama mimi vocha sina. Kwa masuala madogo madogo tutakuwa tunastiliana.
Kitola, sio ukweli. Hata kama wewe uko busy hivyo, kwa nini unashindwa kunijibu hata message? Basi kama unajua uko hivyo, basi ungekuwa unanitumia hata message kwamba kwa muda huu nitakuwa busy. Kuliko mimi kunifanyia hivi muda wote mimi nakutumia message ujibu, nakupigia simu unijibu. Kumbuka mimi ni mwanamke, naumia.
Sasa hapo ndo nimeelewa.
Kumbe wewe unakuwa sometimes unakuwa na kiupwingu. Sasa sipati muda wa sasa mimi nitajitahidi kutenga mambo yangu ya kampeni madogo madogo ili masuala sasa kuthibitisha hilo. Leo jioni njoo, kwa sababu hapa saa 10 na kikao.
Kilichonileta hapa ndugu yangu, yani saizi naona uko tofauti sana. Ni hali ambayo mimi binafsi inaniumiza sana kuona ukiwa hivyo rafiki yangu. Nazungumza hivi nikiwa na maana moja ama nyingine. Yaani saizi inaonekana umetawaliwa sana na dimbwi la mawazo. Hiyo hali sio nzuri kwa maisha ya binadamu. Na hayo mawazo tangia aondoke Lina, kwa sasa inaonekana ndio imekuwa ni changamoto kubwa sana. Muda mwingi hauko sawa. Mimi sipendi iwe hivyo. Na hicho ndicho kilichonileta hapa ndugu yangu.
Na mimi nimekuelewa vizuri ndugu yangu Chazi, nimekuelewa. Na labda kuna kitu ambacho mara nyingi sisi tunashindwa kufahamu au kutambua ni kwamba unajua siku zote kwenye maisha ya mahusiano kinachomuumiza mtu sio mapenzi. Mapenzi anaweza kuyapata popote pale, ila ni mazoea kiasi gani au ni namna gani walivyozoeana wakati wako pamoja. Hicho ndio huwa kinamuumiza sana mtu kwenye maisha siku zote. Mimi nimekuelewa vizuri, lakini pia nikuahidi kwenye hilo wazo ambalo umenipa, ili kutoa mawazo nilionayo ni lazima niwe na kapu jipya.
Njoo saa moja moja hivi. Tukumbushie kitambo, unajua kama mbili sasa unaweza kukuta inarudi utotoni. Inakuwa
Ila naomba niahidi kitu kimoja. Niahidi hautanisumbua tena.
Ah, mimi sikusumbui. Mimi sikusumbui. Kwa sababu mwenyekiti namalizia hapa, nipo kwenye kampeni ndogo ndogo. Sitakusumbua, I promise.
Ukinisumbua nikuache au nikufanye?
Eh? Nikikusumbua nenda kwenye bustani yangu ya mchicha pale. Kuna kitawi pale. Chukua kamba jinyonge.
Aya basi mimi naenda.
Aya, aya, bye.
Aya bye.
Ni katoto fulani hivi kafiga, lakini isipokuwa katoto.
Unajua siku zote unapoona kuwa kuna nyakati ambayo umepitia na unahitaji kubadili nyakati uende kwenye nyakati zingine, inakulazimu uchukue muda kufikiria, kwa sababu usije ukafanya maamuzi ya kukurupuka ukaamini uko sahihi, kumbe unafanya maamuzi ya kuhisi na kupotoka. Kwa hiyo kuna wakati huwa nawaza sana na sijui nini nifanye, ila mimi naamini muda utafika na muda pia utaongea. Naamini kwenye hili litakaa sawa, utafanikiwa kupata hiyo kapu mpya ndugu yangu.
Sawa, kama utakuwa umenielewa, mimi nashukuru, lakini ningeomba ili swala tulifanyie kazi kwa haraka, kwa sababu mimi sipendi kukuona ukiwa hivi ndugu yangu. Muda mwingi, wakati mwingine tupo kwenye majukumu yetu ya kikazi, mtu upo hapa na hapa, naita Jegwa Jegwa kimya, Jegwa Jegwa kimya, mpaka nakugusi unashtuka ndugu yangu. Inaashiria jinsi gani ulivyotawaliwa na mawazo. Hii hali sio nzuri, lakini kama utakuwa umenielewa, basi naomba ulifanyie kazi hili swala.
Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru, nimekuelewa vizuri sana. Nimekuelewa ndugu yangu, lakini pia hata hali nilokuwa nayo haiwezi kuharibu utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo kwenye hilo wewe amini na tuwe tuna imani ya kufanya kazi. Fanya kazi ndugu yangu, maisha mengine yaendelee. Wala usijali ndugu yangu.
Sasa basi, mimi naomba niende kwenye mizunguko yangu, lakini kama utakuwa umenielewa kupitia hilo, nifanyie kazi. Sawa sawa, nashukuru kama umenielewa.
Haya bwana, ngoja mimi nikapumzike.
Sawa.
Haya.